Kitu akilinganisha na ile ndoto kama vinafanana hivi. Mmewahi kusikia kwenye mimbari hii mkifundishwa habari ya ndoto? Kwa sababu tumeogopa kama vile ndoto ni kitu cha kishetani hivi, kama upagani fulani hivi, lakini Yusufu aliota ndoto. Kwa nini nimesema haya? Wewe jinsi ulivyo, naomba aje mtu mmoja hapa wa kujitolea. Sitamuuliza maswali, nataka nimuonyeshe tu mfano ili ujue umuhimu wa kufunga, na tutaenda kwenye Jehoshaphat tuone alichokifanya. Mtu mmoja tu aje hapa kujitolea. Wamekuja wawili. Haya, dada yangu asimame hapa. Geukia watu kule. Sogea karibu kidogo na mimi. Nimeshika nini? La nani? Eti la huyo. Huyu anaitwa nani? Unaitwa nani jina lako? Haya, anaitwa Grace. Nimeshika nini? La nani? Cha nani? Grace yuko wapi? Na hapa ni nini? La nani? Cha nani? Grace ni nani? Sasa hili ni bega lake Grace, na huyu ndio Grace huyo huyo. Grace ni nani? Ndio hoja. Mnaweza mkanijibu? Haya, mfano ambao nakwenda kuutoa ni mbaya, kwa hiyo ondoka tu hapa. Haya, tuchukulie, nitolee hapa. Amesimama mtu hapa. Tujenge tu fikra kichwani. Amesimama mtu, tumpe jina. Tusimuite Grace. Tafuta jina lingine lolote. Simon, wewe tafadhali, mfano mbaya uite David hapa. Tumuite nani huyu? Nimegoma hiyo. Gibo. Hakuna mtu anaitwa Gibo hapa. Maana mfano ni mbaya. Samueli. Tuchukulia amesimama hapa ni nani? Samueli. Samueli yupo? Haya, Gibo. Gibo. Maana wewe hata jina halipo duniani. Tuchukulie huyu hapa amesimama anaitwa nani? Gibo. Gibo. Sasa huyu Gibo amekufa. Tuko sawa sawa eh? Alafu anapokufa tunapeleka nini mochwari? Wa nani? Gibo yuko wapi? Mnaanza kuona mambo jinsi yalivyo eh? Haya, tuna somo limeendelea hapa, limefundishwa katika mafundisho makuu kuhusu hali ya wafu. Hii hali ya binadamu jinsi alivyo imezua mgogoro mkubwa katika madhehebu yetu. Uhalisia uko hivi. Huu mwili wako unaouona ni jumba, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, hana maana ya hili lijumba la nje peke yake. Hili jumba la nje linaonyesha Mungu alivyo, lakini sivyo alivyo. Mungu ni roho, na wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Huyu Grace ambaye tulikuwa tunasema bega lake, bega lake, bega lake, huyo Grace sio tangible, hashikiki. Haleluya. Sasa kupitia roho yako Mungu anawasiliana na wewe. Paulo anasema na roho wa Mungu hushuhudia na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa nani? Hasemi anashuhudia na miili yetu, maana mwili hauwezi kupokea taarifa za kiroho. Ndio maana taarifa inakuja wakati mwingine inatolewa, Mungu anakuletea kupitia roho wake, analeta kwenye roho yako. Nimesema kuna mkanganyiko katika madhehebu, wakaamini roho kama vile ni kitu ambacho kinaweza katoka kikaenda kafanya. Sina maana hiyo, lakini ni sehemu ya kwako wewe. Kwa hiyo taarifa inaletwa kwenye roho yako, ikiletwa kwenye roho yako, roho yako inaisafirisha kwenda kwenye akili yako. Sawa sawa? Ikipelekwa kwenye akili yako unajikuta unaota. Alafu kwa vile wewe hujatakasa mwili, hujatakasa nini? Unashindwa kuelewa ile ndoto ina maana gani. Siku ikitokea ndipo unashtuka. Hujawahi kuwa sehemu fulani hivi ugenini kabisa, ile ukifika pap, mbona kama nimewahi. Wangapi imewatokea hiyo? Kufunga kunasababisha mwili wako uweze kupokea taarifa za rohoni. Haleluya. Haleluya.
Ndio maana usipuuze hoja ya kufunga kabisa. Usipuuze kabisa. Sasa ngoja tuangalie kitu gani ambayo inaweza ikafanya maombi ya kufunga katika maisha yako. Andika neno hili. Kiburi kinazuia maombi. Nimesemaje? Kiburi. Mnaojua vizuri kanisa la Laodikia, Laodikia ana kiburi. Anajiona yeye ni nini? Tajiri. Kiburi ni kibaya sana. Kiburi, moja ya sababu kubwa naogopa kiburi ni hii. Mungu huwapinga wanaojikweza, bali huwapa nguvu watu wa namna gani? Wanyenyekevu. Hii ni kanuni ambayo tunaita ni universal law, ni kanuni ya kiulimwengu. Haijalishi una dini au huna. Yeyote akifanya hii, akivunja hii kanuni, itamshughulikia. Nendeni mkaangalie hata kama ni wanamuziki wa duniani wa kawaida kabisa ambao sio watu wa Mungu, wanamuziki wa duniani. Waimbaji mko hapa na nashukuru nina kwaya nyingi. Muziki kama muziki, yani iwe ni wa kule duniani mnaita secular au wa hapa, kuna roho iko nyuma ya muziki. Tunasema ni kipaji kutoka higher power, kutoka kwenye nguvu isiyoonekana iliyo juu zaidi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni shetani au inaweza ikawa ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo muziki ukiutumia vibaya, yani mwanamuziki yeyote awe kule duniani au wapi, akiwa na kiburi huwa wanaanguka. Kwa sababu higher power tusizoziona zinajua huyu mtu ana kiburi na anatumia muziki, na muziki una nguvu kubwa sana, tukimwacha ataharibu jamii ya kibinadamu. Kwa hiyo inabidi amalizwe mapema. Mshike mkono jirani yako, muulize umeelewa au umechanganyikiwa. Anasemaje? Haya, kwa haraka haraka tukaangalieni kwaya zilizovuma sana wakawa na wako wapi leo? Kaangalieni vikundi vya muziki vilivyovuma sana wakawa wako wapi leo? Nendeni huko duniani mkaone. Hawa vijana wa leo hawatanielewa ninachokisema, lakini wazee wazee wetu hawa wanaweza wakaelewa ninachokisema. Kuna wanamuziki ambao walikuwa maarufu sana hapa Tanzania, maarufu kweli kweli. Akina Marijani Rajab. Nani? Les Wanyika. Ushirika wako namba ngapi kanisa gani? Kwa hiyo kiburi ni kitu kibaya sana. Sasa kwenye hoja ya maombi, moja ya kitu ambacho kinafanya tusijibiwe maombi yetu ni ile hali ya kiburi, ya kujiona. Sasa naomba mnisamee kidogo. Najua nahutubia watu wa madhehebu yote, lakini naomba niongee na Wasabato kidogo. Mmenikubalia eh? Moja ya kitu ambacho kinafanya Wasabato wengi hawajibi maombi yao ni kiburi cha Kisabato. Narudia tena ili msije mkanipiga mawe. Mimi ni mtoto wa Kisabato, nimezaliwa kwenye familia ya Kisabato. Baba yangu alikuwa ni missionary kule Mwanza, fundi mshona viatu. Mama yangu ni mwinjilisti wa vitabu. Kwa hiyo nimezaliwa kwenye familia hii, najua hili dhehebu kuliko hata unavyofikiria wewe. Kwa hiyo nikiongea naongea nikiwajua vizuri. Wasabato wana kiburi cha Kisabato, lesoni. Kiburi cha pili ambacho kinasababisha msione matokeo, utoaji wa zaka. Sijasema ni vibaya, nimesema kiburi. Kusoma lesoni ni vibaya? Kutoa zaka ni vibaya? Hapana. Ila kama utakuwa na kiburi na hivi vitu vinazuia maombi yako. Kwa namna gani? Ngoja niende zaidi ya hapo. Kiburi cha kujiona kwamba tunajua maandiko kuliko wengine wote, ile inakufanya Roho Mtakatifu asikufunulie. Maana tayari unafanya nini? Unajua. Siku moja niliposti ka video kwa mchungaji mmoja wa Kilutheran wa KKKT. Niliposti. Mtu mmoja akanifuata inbox haraka. Akaniambia toa. Nikamwambia kwa nini? Unatufundisha nini? Nikamwambia kwa nini nimewafundisha nini? Kwa nini unamposti huyo? Nikamwambia kula alichosema. Hicho alichosema ndio kibebe. Ameongea point. Kwa sababu ameongea point, kwa sababu sio wa dhehebu langu, nisi appreciate point aliyoongea. Hicho ni kiburi. Mmegundua kwenye siasa, msifuatilie siasa sana. Wanasiasa kwenye chama chake, hata kama aliyeharibu ni wa kwake, atamtetea mpaka mwisho. Wachache ambao watasema hapa umechemka. Sasa kwenye dini pia tusilete siasa. Ukiona kuna kitu kizuri mahala fulani, fanya nini?
Kanisa la Masalio tunako kakiburi, mimi ni msabato, kanasababisha tusifunuliwe mambo ya mbinguni. Ndio Laodikia. Wasabato mlipewa mafunuo mengi kuliko madhehebu mengine, ila kiburi kimefanya msifaidi mafunuo. Naongea na watu au na binadamu. Kiburi. Zaka. Ukiona biashara yako imetikisika, unaanza kupiga magoti na kumwomba Mungu akupiganie kwenye biashara yako. Lakini maombi yako yanakuwa hivi: mimi natoa zaka, mbona umeruhusu yanipate haya? Kwa wewe na Mungu mnalipizana. Kiburi cha zaka. Na mimi swali nakuuliza, Ayubu alikosa nini? Maana Ayubu hadi yatima yeye alikuwa anawatetea. Ameandika pale, anaeleza kabisa, anasema walipokuwa wamedhulumiwa mimi niliingilia. Mbona amenikuta? Nisikilize. Ukipata wakati mwingine sio kwamba eti Mungu anakuadhibu, ila kuna kiburi Mungu anahitaji akibomoe kiondoke. Haleluya. Haleluya. Viburi vingapi nimevisema hapo jamani? Cha utoaji wa nini? Kwamba mimi natoa zaka, kwa nini Mungu hunitendei haya? Kwa nini? Toa zaka ukijua unamrudishia Mungu haki yake. Acha Bwana akutendee kwa neema, sio kwa malipo. Haleluya. Unapokuja kwenye Biblia, usisome Biblia kwamba au hata usione wengine wote hawajui. Soma Biblia kwa moyo wa unyenyekevu ili Roho Mtakatifu akujaze. Naongelea sisi wachungaji kwa mfano, nisingekuwa mchungaji ingekuwa kesi nyingine. Sisi wachungaji tuone hivi, moja ya hatari kubwa tulionayo ni kusoma Biblia ili uhubiri. Na wazee wa kanisa. Unamkuta mzee yuko busy na Bible, sio ili imsaidie kiroho. Amepangwa Jumatano. Nitapata wapi leo neno? Mungu atusaidie sana. Kwa taarifa yenu, kama mlikuwa hamjui, ukiona nimehubiri hubiri lolote hapa limewagusa, lilianza kunichapa mimi kwanza. Mkiona kuna siku nimeongea hapa hamjagusa chochote, jua huo ulikuwa usanii. Kwani si wanaigizaga hata kwenye maigizo? Ili neno liguse lazima likuguse wewe. Mimi mbele za Mungu sihukumiwi kama pastor, nahukumiwa kama David Mmbaga. Kama tuna wanajeshi hapa, askari wanajua hiki kinachokwenda ukisema. Askari akikosea, mwanajeshi akikosea, yeyote, hata kama ni RPC akikosa, inatakiwa ashtakiwe. Cha kwanza anavuliwa cheo ili uwajibishwe kama raia. Mbinguni hakuna Pastor Mmbaga. Hayupo, mnamtafuta nyie hapa tu. Mbele ya kile kiti cha rehema, David Mmbaga, njoo nipe mahesabu yako. Baba, unajua mimi ni pastor. Nilikupa hicho cheo utumikie hiyo ofisi kwa ajili ya watu wangu. Ila kwenye kesi nimekuvua cheo. Tuongee mimi wewe. Mungu atusaidie sana. Maombi yetu yamejaa kiburi, maana tunapoenda kuomba unakuta tunamwambia Mungu nilifanya, nilitenda. Najua kuna mtu alisema hivyo Hezekia, tutakuja tuiangalie hiyo. Usijifanye Hezekia. Wewe sio Hezekia. Nenda kwa moyo wa unyenyekevu. Kitu ambacho Jehoshafati alifanya wakati ameshambuliwa, watu wamejaa wanahitaji kumpiga. Cha kwanza alichofanya ilikuwa ni kufunga. Kufunga kunatangaza hivi, ukifunga tu unasema hivi, mimi sina nguvu ila wewe. Haleluya. Hebu fungua kitabu cha Nyakati ya Pili sura ya 20 fungu la 6 pale, tuanzie kwa haraka tu. Ikifika na nusu nafunga.
Akaomba kwa sauti akisema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zetu, wewe ndiwe Mungu uliye mbinguni.
Akaomba kwa sauti akisema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zetu, Naam. Endelea.
Wewe unazitawala falme zote duniani. Unao uwezo na nguvu, wala hakuna awezaye kukupinga.
Endelea.
Ni wewe, ee Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii, wakati watu wako Israeli walipoingia katika nchi hii, ukawapa wazawa wa Abrahamu rafiki yako iwe nchi yao, iwe yao milele.
Ndio. Ndio. Sawa. Endelea.
Nao wamekaa humu na kukujengea hekalu kwa heshima ya jina lako.
Stop. Nitazameni. Ile biashara yako Ni kwa heshima ya nani? Usinijibu ya Mungu, wewe unajua. Baba, unipe duka, maana wamenisema sana. Unapohitaji kusoma degree, unamwomba Mungu akusaidie upate degree ya kwanza. Ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Kwa heshima ya nani? Hilo ndio swali. Tuongeeni ukweli, vitu vingi tunavyohitaji tunahitaji kwa ajili ya utukufu na heshima ya kwetu. Mungu msaidie mwanangu apate degree ili katika ukoo wetu na sisi tuwe na mtu mwenye degree. Hiyo ndio hoja yako ya msingi unayotaka hiyo. Yaani hoja ni ukoo uwe na mtu mwenye degree. Hebu anza kufikiria, hata kama unaumwa unasema Mungu niponye. Unataka uponywe ili nini? Nini? Unataka uponywe ili nini? Yaani hapa duniani wewe unaishi ili nini? Wakati Tabitha amekufa, Dorcas, mnamkumbuka eh? Nini kilisababisha akafufuliwa? Kitu gani? Eh? Eh? Alikuwa na mchango kwenye jamii mpaka wakasema huyu lazima atendewe kitu. Kornelio mnamkumbuka? Angalieni Kornelio alikuwa ni mpagani kabisa, lakini Mungu anasema sala zako na nini na sadaka zako zimefika mbele zangu. Ni kwa sababu kila alipokuwa akisali anamtukuza Mungu, na alikuwa hamjui vizuri. Kila alipokuwa akitoa sadaka, neno sadaka pale sio offering, ni alms ambazo ni sadaka za kusaidia yatima na wenye shida. Kwa hiyo kila alipokuwa anatoa sadaka yake, yeye alikuwa anawaambia watu, chukua hiyo. Amemtuma askari wake, mpelekee yule mtu pale, nimeona ana shida, mjengeni nyumba yule. Yule mzee akijengewa nyumba, wakati anapouliza, nyie askari, nani amewatuma mjenge nyumba? Anasema Kornelio. Huyo mtu ni mwema sana. Askari anakuja anambia Kornelio, tulivyojenga nyumba ya yule mzee, amesema amefurahishwa, we ni mtu mwema sana. Kornelio anasema rudi, nenda nenda mkamwambie, mimi nami nimetumwa na Mungu. Kwa hiyo mimi huyu babu simjui, ila Mungu ndiye amenipa hizi pesa ili nimjengee nyumba. Kwa hiyo hiyo nyumba imejengwa kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Mpaka malaika mbinguni wakasema hapana, lazima tumtembelee. Wewe imetokea tu umesaidia yatima, umesomesha mtu, umempa ada, unasubiria siku ya ushuhuda meza ya Bwana. Wenye ushuhuda. Jamani, namshukuru Mungu sana kwa kweli. Yaani hata haihusu, ila lazima uichomekee watu wajue ulipeleka mifuko 50. Natamani tuelewe hili. Hebu tubadilishe kila tendo tunalotenda kanisani, kila tendo tunalotenda kwa jamii iwe kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Mnajua nilishapiga kelele sana kuhusu mambo ya kamera kwenye matukio ya kusaidia. Ni uhuru wa mtu na mimi siwezi kuingilia, lakini kiukweli sitaacha kusema ukweli kama ulivyo, uchague wewe mwenyewe katika maisha yako. Ukisaidia mtu mwenye shida na usifanye matangazo, utalipwa na Mungu. Ila ukitaka utukufu ukujie wewe, umeharibu kila kitu. Nitoe mfano tu kwa lengo zuri la kufundishia. Mimi unavyoniona hapa si kwamba eti siugui, kuna sana mimi naumwa kabisa. Usije ukasema kwamba mimi naombea nyie mpone, mimi sijiombei. Kuna sana mimi najiombea nipone kabisa. Na mimi najiombea kabisa. Na kuna sana naumwa na kuna sana najiombea kabisa. Ila mimi sera yangu ni moja tu mbele za Mungu. Nikiambia Mungu niponye, nampa tu masharti yake ya kawaida. Tunaambia Mungu, tamaa yangu uniponye ili niinuke nikahudumie watu. Stop. Mimi hata kama nikipata ufunuo wote kuhusu ulaji sahihi wa chakula, hiki kinatakiwa kiliwe hivi, nimesoma hizo tafiti. Kuna sana kuta tafiti nyingi nazisoma. Mwisho nasema hivi ni akili yangu au ni roho ya Mungu ananiongoza? Maana kwa nini niangukie kwenye utafiti exactly ninaohitaji kwa wakati huo huo? Lazima kuna Mungu anayeniongoza hapa. Kwa nini niingie kwenye kitabu hicho hicho chap nikihitaji kusoma na kuta hiki ndo natafuta kina mada fulani ambayo nahitaji? Kwa nini niende huko direct? Yaani ina maana akili yangu ina uwezo wa kuangalia shelf, nijue niskani vitabu vyote, nijue nahitaji hiki hapa. Hakuna. Wakati ule natafuta ile material, kuna roho wa Mungu yuko hapo, kuna malaika yuko hapo, ananisikiliza na anasema kachukua hiki hapa, kuna material utapata. Na kuna sana soma kitu nasema ah, hiki mbona kama kina ukweli, lakini ninaenda baadaye najikuta tu nasema hakiko sawa hiki.
Hiki naona kama hakiko sawa. Nikisema tu hiki hakiko sawa, ninakuta kingine kinachoonyesha kweli kile hakiko sawa. Hiyo sio akili ya kawaida, ni Roho wa Mungu anayefanya kazi hiyo. Mungu atusaidie sana. Hebu endelea kidogo mchungaji hapo.
Fungu la 9. Kwamba wakipatwa na maafa yoyote, vita, maradhi, mabaya au njaa, basi watakuja na kusimama mbele ya nyumba hii.
Ndio. Hilo ni fungu la ngapi mchungaji?
Fungu la 9.
La 9. Hebu nenda fungu la 11.
Fungu la 11. Tazama jinsi, ni fungu la 11.
Ndio.
Tazama jinsi wanavyotulipa, wanakuja kututoa katika nchi yako uliotupa iwe mali yetu.
Jamani, nataka msikize hilo ombi kidogo hapo. Wanavyotulipa wanatutoa katika nchi yako. Rudia tena.
Nchi yako.
Ndio nataka hiyo kitu.
Rudia. Tazama jinsi wanavyotulipa.
Ndio.
Wanakuja kututoa katika nchi yako uliotupa iwe mali yetu.
Stop. Shh. Hey, sikiliza. Lile duka sio lako. Haleluya. Ile ofisi unayokaa wewe umefanywa kuwa sijui mwalimu, sijui mhasibu, sio ya kwako. Ni ya nani? Ila tumemiliki vimekuwa Ile nyumba sio ya kwako. Ni ya nani?
Ya Mungu.
Ila mgogoro tumeanza kumiliki vimekuwa. Siku ukijua ya kwamba vile vitu sio vya kwako, hata ukipigwa vita utajua sio wewe anayepigwa vita, ni yeye. Haleluya. Mchungaji, ishia hapo, nataka niwaelezee watu kidogo tu, watasoma kwa muda wao. Wakati anasimulia yote hayo, alimuonyesha Mungu vitu ni vya kwake. Nataka nikuambie, mtoto wako ni mgonjwa, anaumwa, yupo kitandani pale, unamuombea. Acha maneno ya kusema mtoto wangu anaumwa, mwanangu anaumwa. Acha kumiliki mtoto. Wewe huwezi kuleta mtoto duniani, huwezi. Ukifika pale ukimwombea, mwambie Mungu, mtoto wako uliyenipa. Amshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa hapo au umechanganyikiwa hapo. Mimba inatishia kutoka. Na mama huko miezi 8 inatishia kutoka, kuna hatari kubwa. Acha kusema Mungu, sasa hii nayo ikitoka itakuwaje? Shika tumbo lako kabisa, mwambie Mungu, hiki kiumbe hapa ndani ni cha kwako, umenipa. Kitunze kitoke kwa wakati. Haleluya. Shida ni kwamba vitu ni vya Mungu ametupa sisi. Kiburi kimeota kiasi kwamba tunaona tunavimiliki sisi. Kwa maombi yajibiwi kwa sababu tunamiliki sisi. Sisi ndio wenye viburi. Ukiendelea kusoma hiyo story hapo, hapo hapo wakati anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, akaibuka mtu mmoja hapo katikati. Si ufike tu hapo kabisa tumnukuu huyo mtu. Yupo katika lile fungu la 13.
13.
13. Na hata usikilize vizuri hapo. Ili tukiingia kwenye maombi leo, tukiingia kwenye maombi kesho, badilisha staili ya kuomba. Ninakuambia hivi, meza ya Bwana ijayo utasimama kutoa ushuhuda kwa vile ambavyo Mungu anakwenda kutendea kwenye makambi haya. Badilisha style. Fungu la 13.
Fungu la 13. Wanaume wote wa Yuda pamoja na wake zao,
Wanaume wote pamoja na wake
na watoto wao walikuwa wamesimama hapo mbele ya Mwenyezi Mungu.
ndio wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen. Ndipo Roho wa Mwenyezi Mungu akamjia mmoja wa Walawi aliyekuwa hapo, jina lake Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya.
Ndio. Ndio. Nenda 15.
Fungu la 15. Yahazieli akasema, sikilizeni watu wa Yuda
Ndio. Na nyie sikilizeni wote mlioko hapa sasa, sikilizeni. Ujumbe ni wa kwako. Ndio.
na wakazi wa Yerusalemu na mfalme Yehoshafati.
Naam. Ndio.
Mwenyezi Mungu awaambia hivi,
Mwenyezi Mungu anakuambia wewe uliyeko hapa sasa, sikia neno la Mungu hilo, ndio.
msiogope.
Usiogope. Haleluya.
Amen.
Usifanye nini?
Msiogope wala msihangaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa.
Usiogope. Ndio.
Vita si vyenu, bali ni vya Mungu.
Ishi hapa. Umemiliki vita sio vya kwako, umefanya kuwa vya kwako. Wananitukana sana. Sio wewe, ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua, naona naingia sana hasara kwenye biashara. Hiyo biashara kama ni ya kwako, ingia hasara kabisa. Kama ni ya kwako, ingia, ila kama ni ya Mungu, vita sio ya kwako. Haleluya. Sisi juzi, wale ambao mnafuatilia Mahubiri TV, tulipoteza kamera mbili zenye thamani ya milioni 10. Hatujakaa sawa hata wiki mbili haijaisha, wadukuzi wakadukua channel yetu nzima. Mahubiri TV imerudi juzi juzi tu hapa, nafikiri kama wiki mbili ndio imerudi. Kwa hiyo matukio ambayo yanapelekana pa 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 pa. Sasa kuna rafiki yangu mmoja akanipigia simu akanambia, mbona nakuona kama uko kawaida, usije ukajikaza sana alafu ikaleta madhara mwilini. Nikamwambia kamera sio zangu na Mahubiri TV sio yangu. Mwenye nayo ashughulike yeye. Maana siimiliki mimi. Sasa stress ya nini? Kinachotupa msongo ni kumiliki vitu vya Mungu, tunataka kufanya kuwa vya
kwetu.
Huo ndio msongo unakuja hapo. Maana hata ulivyokuambia tu zina thamani ya milioni 10 ukasema na hiyo hela ni ndefu ukizingatia mimi mpare. Milioni 10, zaidi ya milioni 10. Kienyeji kienyeji namna hii. Sikilizeni waambieni, siku mtakapoelewa kwamba Baba yenu wa mbinguni anaangalia kila hatua ya maisha yenu, hofu itaondoka, utajikita kwake zaidi kuliko matatizo. Wakati wanafunzi wa Yesu walipokuwa na mashaka kuhusu baba yao, Yesu anawakumbusha, anawaambia, sikilizeni, shomoro mmoja au ndege yoyote, mtoto ukiona amepiga manati ndege yameanguka, ni kwa sababu kule juu tiki imepigwa. Haya ni maneno ya Yesu, sio ya kwangu. Ni maneno ya Yesu, nimeyatoa tu katika muktadha wa Kiyahudi nikaleta ya kwetu. Yesu anasema hakuna shomoro anayeanguka baba hajui. Kwa hiyo ukiona kuna mtoto ameenda na manati huyo, hey, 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 hey. Kaka kimbia, sio shabaha mbaya. Yule shomoro tiki yake kule haijapigwa bado. Haleluya. Wanafunzi wanaanza kuogopa. Yesu anawaambia, hivi mnamjua baba yenu nyie? Hawamjui sasa. Ngoja niwaambieni habari zake. Tuambie Yesu. Anasema kati ya ninyi mlioko hapa anajua nani ambaye anajua nywele zake kwenye kichwa? Jamaa wakablow mapigo, hakuna anayejua na nywele ngapi. Mwisho akamwambia baba yenu hata mkichana nywele. Haleluya. Anasema ukidondoka unywele anajua. Yaani kana kwamba anaambia kama yuko makini kiasi kwamba anahesabu hadi nywele zenu. Leo hii ndio kansa hajui. Yaani baba yenu alikuwa hajui kwamba utapata kansa. Yaani baba yako wa mbinguni hajui kwamba utapimwa uonekane una fibroids. Yaani baba yako wa mbinguni alikuwa hajui kwamba kuna siku huyu mwanamume atakuwa kero kwako. Yaani Mungu wako wewe anashtukia kwenye ndoa yako. Baba hey, sikujua mwanamume atatesa binti yangu kiasi. Yaani Mungu wako anashtukia. Kama Mungu wako hajui ya mbele, njoo nikupe mimi wa kwangu, anajua yote. Sasa unasema mchungaji, ikitokea nifanyeje? Uko kwenye ndoa, uliomba kabisa na ulifuata taratibu zote kabisa, na uko kwenye ndoa na imekuwa mzigo ile ndoa kiasi kwamba unajiuliza hivi hivi nilikosea. Acha kujipa msongo, utakufa kabla ya muhula. Na kwa taarifa yako, ukifa ataoa mwingine. Ni uchungu lakini umeze. Mna habari wanawake wakifiwa huwa wanakaa muda mrefu sana. Ndume anakaa na ni wajanja. Anakwambia nimeshindwa kujipikia. Uongo. Huko kabla hujaoa ulikuwa unapikiwa na nani? Nataka nikwambie nini hapa? Baba yako wa mbinguni anajua kila kinachokupata. Badala ya kuwa mtu wa lawama, umepatwa na jambo zito, mengine ni ili kukunyenyekeza, mengine huwezi kujua maana zake. Piga magoti, mwambie Baba, ikiwa unajua unywele unaoanguka, ninajua hata ili tukio ulijua kwamba lingenipata. Inawezekana ni uzembe wangu na upuzi wangu, lakini uzembe wangu uliujua. Tuko sawa sawa? Makosa yangu uliyajua. Ninanyenyekea kwako, nipe hekima. Baada ya hapo Kwa kifupi sana, nabii akajitokeza kwenye tukio hili hili akatoa maelekezo. Mgogoro ni kwamba ukisikia nabii ametoa maelekezo, ina maana ni kinywa cha Mungu kimenena. Wakati wanaendelea na kujipanga vizuri, Mungu alimwambia kesho wala hamtapigana, mtauona mkono wa Bwana. Haleluya. Kesho yake iliyofika akapewa maelekezo Jehoshaphat, akawaambia waimbaji wakae mbele. Maombi ya kufunga yanakuletea ufahamu ya kujua ufanye nini wakati wa matatizo. Kuna kitu kizito mbele yako hujui ufanyeje, ingia kwenye maombi ya kufunga. Unaona kama vile sielewi hapa natokaje hapa naingiaje hapa kuna nini? Acha kujihangaisha. Tenga siku yako moja au siku ngapi? Mbili. Ingia kwenye maombi ya kufunga. Mwambie Mungu nahitaji muongozo. Unaenda kwenye interview ya kazi, umeenda kienyeji sana mbona? Interview ni tarehe fulani, ulijua kabisa ile tarehe imefika. Ni siku 7 mbele. Umeshindwa kutenga siku moja ya kufunga kuombea interview. Na kuna mtu anasema mchungaji, nilifunga lakini nikakosa hiyo kazi. Hayo ndiyo majibu ya Mungu. Mungu ndiye ameona hiyo kazi haitakufaa, akaamua akunyime. Kuna msemo mmoja huwa tunasemaga kwamba sisi wanatheolojia tunasema kwamba majibu ya Mungu kwenye maombi ni matatu: ndiyo, hapana au subiri. Sio kweli. Majibu ya Mungu ni mawili tu: ndiyo, subiri. Mwisho wa kunukuu. Najua hapo unatamani sasa mchungaji, hapana. Hakuna siku Mungu anasema hapana, hata siku moja. Ila kama we ni mtoto wa Mungu, muombe chochote. Haleluya. Atakachofanya ni hiki. Mungu anaweza kukuambia ndio sasa hivi hapa, ila haujaandaliwa kupokea mbaraka. Hakupi leo, anafanya kazi ya kukuandaa. Shida wakati unaandaliwa, wewe unasema amesema hapana. Hey, haleluya. Mungu unapomuomba amekuambia ndio. Wewe unapoona hakujibu leo leo hii, unafikiri amesema hapana. Kumbe mgogoro ni maandalizi. Hujajiandaa kupokea baraka. Daudi alitiwa mafuta akiwa mdogo. Mnakumbuka story yake? Siku ile amekuja pale akatiwa mafuta akarudi kule. Mafuta ya ufalme alitiwa mapema kabisa, lakini hakuwa mfalme hapo hapo. Alipitia hatua ya kukomazwa na kukuzwa kupokea baraka. Kuna mtu uko hapa umemwomba Mungu kazi, amekunyima. Wewe unafikiri Mungu amekunyima. Ile kazi sio amekunyima, ila hujafaa kupokea. Ila ulipoenda interview ukapigwa chini, sasa Mungu amekataa. Hajakataa, hujawa tayari, anakuandaa. Haleluya. Lakini kingine, kuna saa tunaomba vitu ambavyo sio sahihi. Subiri inachukua nafasi gani hapa? Unapoomba kitu ambacho sio sahihi, Mungu hasemi hapana, ila anakusubirisha ili ukomae akili. Ukikomaa akili utabadilisha maombi. Hujanielewa. Mtoto wako anakuja hapa analia kabisa kabisa, anakuomba gari. Mtoto wa miaka 14, utampa gari? Eh? Utampa gari? Hapana. Lakini siku akifika miaka 40, ile gari ambayo alikuwa anaona ni ya maana sana imepitwa na wakati. Ataomba ile ile tena? Aibadilisha maombi. Mungu anahitaji ukomae, ukue kiroho. Unapokuwa kiroho ndipo unafikia level ya kupokea kile ambacho unakihitaji. Kuna vitu tumeomba kwa ujinga wetu. Mungu hajasema hapana, ila anasema subiri ukomae kwanza. Mungu hasemi mtoto akililia wembe mpe. Yeye hana hiyo sera. Anasema nitampa wembe akiwa mtu mzima, ili badala ya kujikata autumie kukata kucha. Haleluya. Maombi ya kufunga wakati unapopambana ofisini, wale wafanyakazi ofisini, unapambana na watu wanaokuvuruga vuruga, unapambana na maadui. Sikia kilichofanyika. Walipofunga, kwaya ikapangwa vizuri, ikatangulia. Mmewahi kuona vita ambayo wanajeshi ni waimbaji na hawajachukua silaha ila wanaimba, msifuni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haya mambo yasomeni kwenye Biblia yasiwakute. Tanzania iingie kwenye vita. Msikie rais anatamka, anasema majeshi yetu yote yataenda mpakani, ila tunaomba kwaya za madhehebu yote wavae uniform zao, watanguliwe na jeshi mbele. Waimbaji wataenda. Wataenda. Hebu kuna mtu naongea naye ananisikiliza hapa. Uko kwenye ofisi, watu wameanza kukuchongea maneno majungu, Usiwajibu wale watu, ni kosa kubwa sana. Usiwajibu. Vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Ingia kwenye maombi tu. Funga. Alipomaliza kufunga na kwaya imetangulia inaimba. Siri iliyoko hapo, kabla sijafunga uibebe. Nyimbo walizoimba sio za kulalamika. Ni nyimbo za sifa. Kuna kawimbo tunakaimbaga hapa kwetu hata sisi. Mimi mnisamee kama nitakuwa nimewakwaza, ila sikapendi. Umetuchosha moyo. Kawimbo kamejaa malalamishi. Si mnakafahamu kawimbo eh? Kumetuchosha moyo kukawia hivi. Utatujia lini ili tufurahi? Wakati andiko linasema furahini katika Bwana siku ngapi?
Zote.
Tena nasema Kwa hiyo wanasema sisi hatujafurahi mpaka uje.
Furahini.
Badilisha maombi, weka maombi ya sifa. Msifuni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake Biblia inasema walipoimba vile, oh Mungu atusaidie tuweze kuelewa hili.
ni za milele.
Maadui wakaanza kupigana wenyewe kwa Yani ni lugha yangu mimi binadamu.
wenyewe.
Huenda wana wa Amoni wakawaona wana wa nani wale wengine? Wa Moab. Walipowatazama wakaona wana sura za Kiisraeli. Na hawa nao wanaona kwao ni, wakaanza kupigana wao. Nina ushahidi wa mtu aliyesumbuliwa kwenye ofisi moja. Akanisimulia alivyosumbuliwa. Bosi anamchukia maana majungu ni mengi. Nikamwambia sikiliza, ingia kwenye maombi ya kufunga siku 2. Omba Mungu akupe hekima. Omba Mungu akushushe kiburi. Alafu baada ya hapo mwambie Bwana vita ni ya kwako, iache kama ilivyo. Baada ya miezi 2 wale wasengenyaji wakaanza kusemana mmoja baada ya mwingine. Fulani ndiye aliniambia nimwambie bosi. Bosi anasema kumbe mlinidanganya. Nyie ni washenzi kabisa. Tumepigana vita ambazo ni za Bwana, tumezifanya kuwa za kwetu. Mwachie Bwana ile vita unayopigana wewe. Iwe ni ugonjwa, iwe ni changamoto za kifamilia, iwe ni uchumi, mwambie Bwana. Naomba usimame. Sikiliza maneno haya. Hamtahitaji kupigana vita hivi. Nyinyi jipangeni tu, alafu mngojee, na mtaona Mwenyezi Mungu akiwashinda kwa niaba yenu. Enyi watu wa Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Nendeni vitani, naye Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nanyi. Fungu la 20. Kesho yake wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda mpaka jangwa la Tekoa. Walipokuwa wanaondoka, Yehoshafati alisimama akiwaambia, nisikilizeni enyi watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu, muaminini Mwenyezi Mungu wenu, nanyi mtakuwa imara. Muwe na imani na manabii wake, nanyi mtafaulu. Fungu la 22. Wakati walipoanza kuimba na kusifu, Mwenyezi Mungu aliwavuruga akili wanajeshi wa Amon, Moabu na mlima wa Seiri waliokuja kupigana na Yuda, na wanajeshi hao wakashindwa. Mimi ninachokuombea leo na uamini hiki, Mwenyezi Mungu awachanganye maadui. Yaani hata kama ni wadudu kwenye damu yako ambao ni magonjwa, Bwana awachanganye. Hujaelewa. Yaani fikia tu virusi walio kwenye damu yako, Mungu anawachanganya. Badala ya virusi kula seli zako, wanakulana wenyewe. Hii imani ukiamini kitu inatokea kabisa. Watu wanashangaa mbona tu anaendelea kunawiri? Bwana amewachanganya maadui zake. Haleluya. Haleluya. Ninaomba endapo kuna mtu yuko hapa ambaye anasema kuna mgonjwa mahututi yuko mahala fulani, ndugu yako ni rafiki yako, njoo hapa mbele kwa niaba yake. Njoo tu hapa mbele kwa niaba yake. Fanya haraka kidogo, fanya haraka kidogo. Na baada ya maombi haya utakaposikia habari njema yoyote njoo useme ili tukamtukuze Bwana. Haleluya. Haleluya.
Naita kundi la pili kwa haraka sana, kwa haraka sana. Ni mtu ambaye kwenye maisha yako kuna mashambulio ya kiuchumi. Yaani unajikuta kwamba kila unachokifanya hakiendi. Au ukipanda unafika sehemu fulani ile unakaribia tu kama kufanikiwa hivi, unashuka ghafla pop. Na wewe sogea hapa mbele, jiunge na wenzako. Ikiwa ulishakuja hapa mbele utabaki hapo hapo mbele. Tufanye haraka kidogo ili tuweze kuokoa muda. Nimezidisha dakika 5 na sikutaka iwe hivyo. Pata nafasi nzuri ya kupiga magoti mbele za Bwana. Na kuachia dakika moja, wewe uliyekuja kwa niaba ya mgonjwa, mtaje jina lake. Lakini baada ya kumsifia Mungu, kutaja sifa zake na matendo yake makuu, maana anastahili ndani ya moyo wako. Unayepitia changamoto ya uchumi pia, mwambie Bwana mahitaji, lakini kumbuka hiyo biashara sio yako, ni ya kwake. Pale ulipoimiliki wewe, leo kanusha kwa maombi. Mwambie Mungu ile shamba ni lako. Mwambie Mungu ile biashara ni yako. Mwambie Mungu ile kazi ni yako, umenipa, ni vyako. Tetea vitu vyako mwenyewe. Baba Mungu, tunakutukuza kwa muda huu tena ambao tumepiga magoti mbele zako. Tumetaja majina ya ndugu zetu ambao ni wagonjwa wako hospitalini. Baba, tunatamani neema yako ikapate kuwagusa pale walipo. Tumetaja majina yao ndani ya mioyo yetu. Wewe ni Mungu ambaye hufungwi na mtu hata akiwa ametulia, amenyamaza kimya, hatoi sauti, ila wewe unaisikia sauti ya ndani. Na kwa vile umesikia majina yakitajwa mmoja mmoja, tuma malaika aende kwenye kile kitanda akamuinue mgonjwa yule. Tunachotamani ni kwamba mgonjwa akiinuka, tutamwambia aliyekutendea haya ni Mungu wa mbinguni. Tulipomuita Mungu wetu alisikia. Tunahitaji yule mgonjwa akakutambue wewe. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako ambao wanapitia changamoto za kiuchumi, nao wamekuja hapa Baba, kwa vile kwa muda mrefu walijimilikisha hivyo vitu na leo wameleta kwako, iwe ni ofisi, iwe ni ajira, iwe ni biashara, iwe ni kilimo, kumbe ni vyako, walivifanya kuwa vyao, leo wamevileta kwako. Tetea vitu vyako. Ukiwapa baraka, wafundishe wakumbuke hizo baraka ni za kwako. Baba, ninaomba kwa ajili ya wote ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Ninakusihi sana ukawajaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Neema yako ikawe na kila mmoja, wakati watu wote wamefumba macho yao. Ikiwa uko katikati yetu hapa na unasema, mchungaji, niko tayari kwa ubatizo, hebu nyoosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha mkono. Asante sana, Mungu akubariki. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Asante sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Nyosha tu mkono wako, unasema niko tayari kwa ajili ya ubatizo. Endelea kunyosha mkono wako hivyo hivyo, endelea kunyosha mkono wako. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya mikono hii iliyonyoshwa juu. Wakiwa wamenyosha mikono hivi, ikakutane na mkono wako usioonekana. Ukathibitishe agano hili kwa kuwavisha ujasiri. Shusha mkono wako, shusha mkono wako. Asante Yesu, maana wewe unakwenda kututendea zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.
Don't forget to subscribe, to like, share, and comment. Don't forget to subscribe, to like, share, and comment.